Kwa majina naitwa Shaka James Gagunda, ni ofisa nayesimamia elimu na mawasiliano kwa mlipa kodi. Tupo kwenye banda la TRA kwenye viwanja vya Maji Maji kwenye tamasha hili la tatu la utamaduni la kitaifa. Tunawaalika wananchi na wadau wote wafike kwa ajili ya kupata elimu, lakini kwa ajili ya kupata elimu kwa ujumla ya kodi. Lakini tuna mawakala wa EFD mashine wapo kwa ajili ya kuelimisha, lakini kwa ajili ya kutoa huduma kwa maana ya kuuza hizo mashine. Lakini pia tunapenda kuwakumbusha tupo kwenye kipindi cha kulipa kodi ya awamu ya tatu. Tunawaomba sana popote pale ambapo wapo ambao tayari wana control number, tushawatumia kwa message. Kwa wale ambao hawana, tunaomba watembelee ofisi iliyopo jirani na yeye, akiwa na TIN namba yake atatengenezewa control number na ataweza kulipa mapema bila shuruti na bila adhabu. Lakini jambo lingine napenda kuwakumbusha ni utoaji wa risiti kwa kile tunachokiuza, lakini kudai risiti kwa kile tunachokinunua. Lengo la kudai ama kutoa risiti ni kuhakikisha kwamba kumbukumbu za mauzo na manunuzi zinakuwepo, ili tunapokuja kufanya makisio ya mapato tuweze kurejea kwenye kumbukumbu hizo ambazo ndizo zinaongeza uwazi na ukweli katika ulipaji wa kodi ya mapato.
Naitwa Adam Isahak, mwalimu.
Kwenye banda letu tunashughulika na elimu zaidi ili tuweze kueleweshana masuala mbalimbali ya kuzingatia na masuala mengi hasa hasa kwenye utoaji ama utumizi ya EFD mashine. Lakini tuna dawati la usajili kwa yule ambaye hana TIN namba na anahitaji kupata TIN, afike akiwa na namba yake ya NIDA, ataweza kusaidiwa kusajiliwa na ataweza kuendelea na taratibu zake zingine kadiri atakavyoweza ama atakavyokuwa anahitaji kutumia hiyo TIN namba yake.
Lengo la kufika hapa ni kuweza kufahamu kwa kina kuhusiana na majukumu mazima ya TRA au Mamlaka ya Mapato Tanzania dhidi ya majukumu yao kwa wananchi hasa katika mlengo wa kibiashara. Lakini pia uwepo wao katika tamasha hili litaleta tija sana kwa wananchi, kwa sababu kumekuwa na mtazamo hasi sana kwa wananchi, hasa wafanyabiashara wakati wa juu zaidi hata wa chini. Kwa hiyo ili kuondoa ule mtazamo ambao ni hasi, basi nadhani banda hili kuwepo hapa litasaidia kuondoa ile hali, kupata elimu, kwa sababu hii naona sasa imemfikia mwananchi moja kwa moja. Kwa hiyo ni rahisi wao kufika hapa na kuweza kufahamu majambo hayo. Binafsi nimefahamu mambo mengi sana ambayo nimeuliza hapa, mambo mbalimbali kwenye masuala mazima ya kibiashara, mishahara ya wafanyakazi, kuna uhusiano gani kwenye muktadha wa kodi. Kwa hiyo kwenye hilo nimeelimika zaidi, lakini pia nimeelimika kuhusiana na ukaribu uliopo baina ya Mamlaka ya Mapato na mwananchi. Kwa hiyo kumbe ni watu ambao wanatakiwa kuwa karibu sana, hasa kwenye mambo hayo ya kibiashara na hata kwa wafanyakazi pia kwenye masuala hayo ya kikodi. Kwa upande wa wananchi, wito wangu kwao, Mamlaka ya Mapato Tanzania ipo kwa ajili ya kuwahudumia wao. Kwa hiyo kama iko kwa ajili ya kuwahudumia wao, wito wangu kwao wafike mahala ambao ofisi hizi zinapatikana, kisha wawasilishe hapo ikiwa ni madukuduku yao, maswali, maoni, watapata maelezo kwa kina, kwa sababu mamlaka yoyote au kituo chochote kipo kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo sasa, ili kuweza kupata huduma, basi ufike ofisi zilipo. Na kwa bahati nzuri naona hata zile siku ambazo tulikuwa tutaraji labda ni za mapumziko, na wao wanafanya kazi. Kwa hiyo wananchi, wito wangu kwao wafike kwenye hizo ofisi badala ya kuwa na mtazamo hasi juu yao.